Kwa jina naitwa Elad Lameck Ndaani. Nimekuwepo kwenye mkutano tangu siku ya kwanza tulipoanza. Kwa kweli nimemwona Mungu katikati ya huu mkutano na nimeiona nguvu ya Mungu na nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wale wote ambao wanaweza kusikia sauti hii au kusikia mahubiri haya mahali popote walipo, waweze kuhudhuria katikati ya viwanja hivi kwa ajili ya kuweza kupata uponyaji, lakini watu kuweza kumjua huyu Mungu. Na tumejifunza vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tuvifahamu. Nina ushuhuda mkubwa sana kupitia nguvu ya Mungu ambaye imeonekana katikati ya mkutano huu. Nafikiri nimehudhuria mikutano mingi, lakini sijaweza kuona nguvu ya Mungu ikifanya vitu vikubwa kama katikati ya mkutano huu. Kwa hiyo nimeona watu wakiponywa magonjwa, nimeona watu wakifunguliwa waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza, nimeona watu walikuwa wakisumbuliwa na nguvu za kichawi, lakini Mungu ameenda kuwafungua, sasa wako salama.
Kwa jina naitwa Melisiana Solomoni Mgala. Nimekuja toka jana katika viwanja hivi, nimetoka katika kijiji cha Iseke. Nimebarikiwa sana na mkutano huu, nimebarikiwa na waimbaji, nimeona watu wakifunguliwa wenye magonjwa, wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo wanaonisikiliza kwa sasa nawakaribisha sana kwenye mkutano huu waweze kuyaona matendo makuu ya Mungu. Pia ninawapa neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Amina.
Kwa majina yangu naitwa Daudi Amos, nimeokoka nampenda Yesu. Nimekuwepo mahali hapa kwenye mkutano wa siku zote nne. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimeona matendo yake makuu na ajabu. Watu wanafunguliwa, watu wanaponywa magonjwa yao, wanafarakanishwa na nguvu za giza na kuunganishwa na nguvu za Mungu. Kwa kweli nimemwona Mungu katika mkutano huu. Asante.